Onyo, chapwa barua ya onyo, na nimeajiri kijana mmoja kwa kutype barua za onyo, ana spidi. Anakupa kawaida kutumia kwenye email na WhatsApp kwamba imefika tiki mbili. Don Fumbwe, vipi ndugu yangu? Nakubali sana mwasibu wa Diamond. Nikikuona mwasibu umefika, najua Lukuga yuko nyuma. Najua kuna muda Fumbwe amekuja na mke wake hapa. Kuna muda Fumbwe alikuja eti, bale unajua mke wangu ananizingua, nikamwambia nitolee kelele wewe. Wewe unaweza kumwacha yule. Au unanitafuta maneno nichote uende mkajadili. Nikamalizana naye hapo hapo. Sikumpa gap. Mke wangu ananizingua kama nitolee kelele. Nina maisha yangu na maisha yako. Mimi mwenyewe nina magumu yangu. Nikae najadilia kwako kwa sababu namjua. Baadaye anarudi. Hivi unajua hata Baba Levo jamani. Wewe ndio ulikuja kulianzisha kwangu. Hata Baba Levo, hata Baba Levo anaongea sana jamani. Mama, umemzalia mtoto inatosha. Asikuongeze mtoto mwingine, aongeze ndoa. Ndoa moja mtoto mmoja. Akitaka watoto wawili aongeze mahali. That enough. We have so many superstars inside here. I'm so happy kumuona Kim Kando. Also bana, huyu ndo anayepandisha nyimbo za Diamond kote duniani. YouTube ukisikia kwa Masava linachezwa huko kote ni yeye. Anaitwa Kim Kiando. Ni mmoja kati ya wataalamu sana wa kuhack. Na huyu ndo alituletea lawama kuonekana Diamond anatumia maroboti. Ni huyu. Huyu hapa. Kaenda Nigeria, nikashangaa aliniwekea maroboti kwenye wimbo wangu, nikamwambia naomba uyatoe. Mimi siwezi kupata views milioni 30. 700,000 inatosha. Unaenda kuniwekea views siwaelewi. Nimeenda kumkagua views mmoja, ana followers mmoja, ni Mchina. Yaani nikaona hivi huyu Kim ana akili kweli huyu? Unaniwekea vitu fake. Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi dunia iko wazi. Sasa hivi ukiwa na madeni, mtu anaenda anahesabu views wako, anajua umepata hela. Baba Levo, views mmoja ni sawa sawa na 200. Una views milioni 1. Milioni 1 mara 200, milioni 200. Naomba unisaidie 300,000 yangu. Acha matatizo bana. Na ukirudia, nitaongea na Lukuga. Diamond ni baba yangu. Nitamwambia mzee, nimekuheshimu kwa kipindi kirefu. Hem, naomba uniondolee huyu ndugu yetu atutolee baraka kwenye hii familia. Jinga kabisa. Yaani usirogwe. All in all, inaitwa 7 Comedy. Tuko hapa. Lengo ni moja, na jukwaa hili tutalitumia mara kwa mara kuhakikisha watu wote wanakuja humu wanapata burudani. Uzuri wa mtu ambaye alikata tiketi ya 20,000 hanaga lawama. Kiongozi, nitasimama nyuma kabisa na sina wasiwasi wote. Msiwe na shaka, kuna siku mimi nitafanya mapinduzi katika show hii. VIP kule, regular hapa. Haki sawa, haki sawa, haki sawa, haki sawa. Hela ngumu, kwa sababu unajua kinachokuja kutokea ni yani mtu akikaa VIP ndo anajiona kama huyu, cheki miwani yake. Hawa hapa walokaa hapa wanaitwa Dar City hao, wacheza basket. Huyo Manywele huyo, huyo hapa kakaa VIP anajinya. Nakwambia next time hela zako, sisi humu mteja ni mfalme yoyote atakayewahi city kama daladala popote unamkuta underground kakaa kwenye kochi la Diamondplatnumz. Au huyo nitamtoa. Jinga kabisa. All in all, we have someone. Huyu ni mmoja kati ya wachekeshaji waongo kuliko mchekeshaji yoyote duniani. Huyu nayemleta hapa ni muongo kuliko wachekeshaji wote duniani. Lakini stori zake zilivyo zinaleta raha. Uongo wake storyteller. Tunamuita storyteller. Hana wasiwasi kwenye uongo, anaongea uongo akiwa ametulia. Anaitwa Konkala. Konkala. Njoo Konkala.
Mambo vipi ladies and gentlemen? Unajua kwa mfano kama Mungu angeruhusu ukifeli form 4 unakufa. Yaani katika ukoo wetu angebaki mjomba Pius peke yake.
Mjomba ana cheti cha form 4 na sisi hatukiamini. Wanasema kama ni cha mchongo hivi. Oh, unajua vyeti vya form 4 vinafanana rangi, lakini cha mjomba ni chekundu hivi. Unajua vyeti vya mchongo at least inatakiwa ujifelishe kidogo hivi. Yaani kuna sehemu unajiwekea hata F. Mjomba akapiga A zote. Cheti kimekaa kama Tanzania 1 hivi. Hata ukiwa wewe lazima ubishe. Wewe ushawahi kuona Tanzania 1 anauza vichwa vya ng'ombe machinjioni? Alafu cheti wakati wanaweka muhuri walikosea. Kuna muhuri ya tarehe ile. Naona kama walifanya sijui vipi. Kwamba akilia wanasema nina vingine viwili hivyo. Mjomba amezaliwa 71. Kwenye muhuri wa cheti unaonyesha amegraduate 76. Ina maana akiwa na miaka 5 alikuwa form 4. Na mimi form 4 nilifeli kusema ukweli. Na issue Michael live. Kama mwalimu anaangalia ameisha huko huko. Mwalimu Sanga. Unajua ukifeli form 4 unakuwa mstaarabu hata kama ulikuwa na sifa hivi. Unatulia. Na Tanzania ndio nchi pekee ambayo ukifeli form 4 mzazi anaongea nawe kama mtu mzima mwenzake. Hasa ukipata sifuri. Unashangaa mzazi anakuta sebleni anasema, kwa hiyo mwenzetu una mpango gani? Sasa unaanza kusema mimi na mzee, kumbe mwenzake mimi mzee. Haujakaa vizuri, unashangaa kwenye TV waziri wa elimu anatoa tathmini. Eti anashukuru mwaka huu ufaulu umeongezeka, anasema hey. Na unajua form 4 Tanzania hiyo ukipata 0 ni failure number 1. Failure number 2 inaitwa at least. At least ni pale mhitimu amepata D moja. Yaani D moja ni kwamba msaishaji akipata tu pa ni sifuri. Hapo at least mzazi anakupeleka Amazon. Somea mapambo. Na hakuna watu wanatupa shida kama wanafunzi wanaosomea certificate wakiwa na graduate status. Yaani hatutoboagi kidogo tu, it wasn't easy. Yaani mtihani wa kupuliza mapulizo nao unatutisha mzee. Mimi form 4 nilisoma science, O level nilisoma science. Nilikuwa najiita Dr. Conqueror, no mzee. Na nilikuwa najua kabisa Muhimbili hapa naiona kabisa. Bone surgery in the building. Bila milioni 10 sifanyi kazi. Leo nachekesha Mlimani City. Mpaka nilipata mchumba watu. Mpaka majina ya watoto tulikuwa nao. Gregory. Wewe basi. Unajua ukifeli form 4 demu wako kifaulu nao ni riski kwamba atakutana na mwenye akili. Kwa mfano mimi shule nilisoma kufeli ilikuwa lazima. Chooni kuna majini. Ukiingia choo cha mwisho mchana saa 6 harufu ya wali. Majini ya seafood on duty. Ijumaa biriani nasema Unajua la kufeli kwanza mfeli mtaa mzima. Ukifeli peke yako nacho ni kipengele hivi. Kwa mfano mimi wakati nasoma shule, mama yangu alikuwa anaamini sana kichwa changu. Sababu mtaa mzima mimi ndio nilikuwa na sifa, yaani mimi ndio natembea na maabot na malambati. Unajua wale madubana na majibu nyuma fungu na swali. Mimi nilikuwa nimeakalili. Nikafungua kwanza, maza akaniambia kwamba nisiongee na baadhi ya watu wataniharibu. Nisicheze nao. Matokeo yametoka, washikaji wana 2 mi D 2. Alafu unajua nilipo graduate form 4 nilikuwa najiamini kwamba nitaenda form 5. Kwa nilikuwa nasoma Yunga kule pre form 5 PCM. Kwamba sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana, hata kama ulikuwa una akili Bwana atasaisha. Kwanza nilikuwa na wanafunzi 40 na tuition yangu hiyo inaitwa Conqueror Tuition for Science Only. Hatuna shobo na art sisi.
Matokeo yametoka D2. Sasa wale wanafunzi majamaa wasanua kwamba mwalimu wenu ameakanyaga huku mkeka umechanika. Nimeingia klasi wanafunzi watatu. Na wenyewe ni watoto wa sister wana show love tu. Nikamwambia now we are close. Alafu ukifeli form 4 unakuwa hauna tofauti na mtu aliye left kwenye group la familia. Unajua ukifeli automatically huwezi kuwa vile vile kama ukiwa shule. Mbeya kuna shule moja hiyo. Yaani kwanza mimi nimeishi Chunya kidogo, nimeishi Chunya kwa wale ambao wameenda Chunya. Chunya ndo mkoa pekee ambao si mkoa, ni sehemu ambayo nimeenda mwezi uliopita Chunya, biashara zimebadilika sana. Hasa za grocery. Chunya ukienda bar ukinunua pombe za 5,000 wanakuletea na kibango hivi. Serious. Ndio kuna pombe ambazo 2,000 mnalewa watatu. Pombe inaitwa tayari. Yaani hiyo pombe lazima kufunga kitambaa miguuni. Yaani hiyo pombe wengine wanasema ni wanaitaga ni bangi bubu, yaani uongei. Mnafanya action. Unaweza kuwa unacheka tu bila sababu kinywa hiyo pombe. Walimnyosha bibi harusi, wanasema mvalishe pete mke wako, kampiga busu mchungaji. Thank you, my name is Konka.
Yaani kwa uongo huyu mbwa. Mi niseme wazi kabisa. Mi nampenda sana Conqueror. Nampenda sana Conqueror na niliwaambia uongozi wa 7 Media, jukwaa lolote la 7, hata kama tutakuwa tunafanya juu ya pool table, Conqueror ataperform hapo. Kwa maana sana Conqueror. Umeajiriwa kuanzia leo 7 Media mdogo wangu. Sio na wasiwasi. Nenda kapumzike. Nilimpa iPhone baada ya wiki nikamkuta na Tecno. Nilichoka. Nikasema haya maisha haya, uwekezaji inabidi uwe na macho. Conqueror. Bonge moja la comedian kutoka Mbeya. Rayvanny, nadhani unaona. Mbeya kuna vipaji vikubwa sana. Shindano linalofuata hapa leo tunashindanisha kati ya Ndaro na Leonardo. Kuna muda wakaja eti, Baleva sisi tusishindane. Nikasema nachukua zawadi. Si amshindani. Milioni 10 nachukua dakika kwenye account ya 7 Media, maisha mengine yaendelee, au sio? Lakini kiuhalisia Mbeya kuna vipaji vikubwa sana. Show inayofuata sisi tutakuwa tunafanya hivi hivi, tunatafuta vijana wawili ambao wana talent, watu waje waone wakichuana hapa. Sio mashindano ya ngumi, sio vurugu, sio nini, ila ni kuonesha vipaji. Kuna mmoja huyu anajifanya na Subaru. Nadhani mnamjua. Yule namtafutia kiboko yake. Show inayofuata aje anyooshwe hapa na Subaru lake, au sio bana? So endelea kufuatilia social media. Unajua Kiingereza bwana, ukivaa suti kinashuka tu. Ni social au ni chosho? Social. Social media zetu za 7 Media TZ. Kumbuka sisi ukifollow page yetu ya 7 Media, ghafla binivu unaweza kukutana na sisi tuna kigunia cha hela. Lei wewe ni shahidi. Lei, gunia letu lilikuwa lina 10,000, lilikuwa halina, ulichagua buku. Lilikuwa na 10,000, lilikuwa hana.
13,000 buku zilikuwa nyingi sana.
Sasa kama ilikuwemo ina maana huna bahati nawe. Tatu tunataka uchague humo humo. Wewe ndio wale ambao unabeti mkeka mrefu. Yaani mtu unabeti mkeka mrefu, kakata kona mkeka bado unapepea. Anataka kwa kutumia jelo apate milioni 413 kwa jelo. Hii ni ndoto gani? Jamani, Yanga na Mashujaa, Yanga nakufa tatu. Yaani yeye anatabiri vitu haviwezekani ili apate odds kubwa. Una akili kweli wewe? Katabiri Mashujaa wanachukua kombe wapi? Hii dunia hii. So show inayofuata tutakuwa na, itakuwa hapa hapa tarehe 26 mwezi wa 7. Itakuwa hapa hapa, lakini tarehe 28 mwezi huu tutakuwa na cheka tu. Kwa hiyo itabidi unilipe hela mdogo wangu. Natangaza sana show yako, ni kujipendekeza ni nini? Nafanya kazi nzuri eh? Nakutangazia sana show yako, nataka ujaze tupate. Mzee wa Subaru utanyooshwa hapa. Kwenye cheka tu uje ufanye mambo yako, ukija kwangu hapa ni mashindano. Nimtafutie hata Eliudi.
Huyu. Unaona makofi hayo, umeumia mdogo wangu. Na mkataba usha saini. Kiongozi, chukua hela zako. Ni Eliudi. Tutaongea na Eliudi vizuri tuone atakubali, maana Eliudi naye ni faza yule. Akikataa tutakutafutia hata Eric Omondi, tutamtoa hata Kenya. Bado unyooshwe hapa. Hapa ni kunyoshana tu. So tarehe 26 mwezi wa 7 tutakuwa hapa, lakini tarehe 28 mwezi huu tutakuwa hapa tena kwa ajili ya Cheka Tu. Bado tunaendelea kupata burudani. Nilisema 7 Media, 7 Comedy, sio kucheka tu, ni kucheka na burudani, au sio? Sasa huu muda ni muda ambao nikae karibu na Marubi, nitulie, niangalie nguvu ya tumbo kwenye maisha ya kawaida. Sijui kama mnanielewa vizuri. Siku ambayo namsainisha mkataba huyu binti kwamba atakuja kuperform hapa, nilivyorudi nyumbani nilipigwa hilo jicho kwa sababu mke wangu ananijua kwa vimodo. Keza nguvu sana kubwa sana kwa vimodo. Kiwa bonge tunapishana tu. Sasa hizi salama. Endelea na maisha yako. Nadhani unanielewa vizuri. Sasa huu ni muda kupata ule msaada ambao nilipewa na Africa Princess wa kuitwa Nandy. Aliniambia, Baba Levo, nina msanii wangu nimewekeza hela nyingi. Msanii wangu sasa hivi yuko kwenye level ya juu. Msanii wangu sasa hivi ni msanii namba 1 chipukizi, namba 1 Tanzania. Na kwa kweli BASATA, kama mko hapa mtanisamee, msipompa tuzo huyu dada ya msanii chipukizi 2023 2024 itakuwa ni uonevu wa hadharani. Labda kama hajajisajili. Maana unajua BASATA amejisajili. BASATA mzee Mapana. Sema Mungu amweke sana mzee Mapana jamani. Hamna sehemu ambayo wasanii tumepata mtu sahihi kama kwa mzee Mapana. Mungu amweke sana. Ladies and gentlemen, get ready for Yammy! Yammy, leta tumbo.